Iko watu ya usiku na watu ya mchana, lakini leo kila mtu ni watu ya mchana. Tunashukuru sana Msuma SG, watu wetu wote wamekuwa watu ya mchana. Ile ingine mimi nasema, wananchi ya Isiolo, tafadhali, tumefurahi umeingia chama. Hii story mingi hawezi saidia, yaliyopita hawezi saidia. Kwa mara ukisema story mingi, ulianzana na Mheshimiwa Ruto huko huko huko, hawezi saidia sisi, si ni kweli? Na mimi nashukuru wana Isiolo kusimama na Rais William Ruto wakati viongozi wote walitoroka, wenye walikuwa kwa kiti, mulipigie kura. Hiyo ni shukurani kubwa sana. Mimi nasema asanteni, wacha tushikane tufanye kazi under leadership of Governor Guyo. Saa hii yeye si usiku, saa hii yeye ni mchana. Wacha nipate story moja, sijawahi kueleza mtu, hata kuna mtu nimeeleza. Wakati mimi nilikuwa na ndugu yangu Lowassa, Gavana Guyo alininyang'anya, nilienda kushtaki kwa Ruto, nilienda kushtaki kwa William Ruto. William Ruto akanishika mkono, ilikuwa usiku karibu saa 4. Akanipeleka hapo mpaka dining, tukakula chakula. Akaniambia, wewe una habari, Guyo ni mtu yetu. Hata kama chama ni tofauti, Guyo si mtu ya usiku, ni mtu ya mchana. Hata hiyo kesi niliacha mimi. Aliniambia wachana na Guyo, ni mtu yetu, hata Lowassa hii yote ni yetu sasa juu ya Guyo. So hii mzee alikuwa mtu ya mchana. Wacha tupatie viongozi wenye wamechagua na Mungu, kama ni women rep, kama ni governor, kama mjumbe ya South, kama mjumbe ya North, tupatie breathing space ya development. Sawa? Unajua mkipiga kelele nyinyi mtakosa faida. Si ni sawa? Wacha tupatie hawa nafasi. Tunaleta hawa, tunaendelea, tunaangalia. Ikifika 2027 kama kadi yao si mzuri, tunamwambia mambo hajaenda mzuri. Kama mambo ni mzuri waendelee. Si ni sawa? Kwani bila siasa hakuna kazi nyingine? Siko kazi nyingine. So mimi nashukuru, asanteni sana wana Isiolo, mimi niko na furaha, mushikane hata watu yetu kama Oda, shemeji yangu, hata Mheshimiwa Rama, watu yote wamerudi. Wacha tufanye gavana, tufanye maendeleo. Asanteni sana.